Muda ni kitu cha muhimu sana. Muda ni kitu kikubwa sana. Muda ni zawadi kubwa sana, na ni zawadi ambayo inaenda inapotea kama moshi wa udi vile unavyowaka. Yani ukienda umeenda, it's just gone. Maybe you enjoyed the smell and everything, but when it's gone, it's gone. Haitarudi, haitakuwa na namna nyingine ya kuipata, kwa sababu unaweza ukafikiria miaka 5 iliyopita, kama sasa hivi una miaka 10, you were 5, maybe you don't even remember. Lakini if you're 35, if you're 40, 5 years back, unajua ulikuwaje, unajua maisha yalikuwaje, na you can never go back to that stage of life again. Tunaenda mbele na tunaacha mambo mengi yaliyopita, tunaenda mbele na tuliyoyapita tumeshapita, tunaenda mbele. Kwa hiyo na tunavyoendelea, na wale ambao mnaendelea labda kusherehekea siku ya kuzaliwa, sijui huyu mtu aliyetoa idea ya kuhesabu miaka kwenda mbele alikuwa anamaanisha nini, lakini mimi nafikiri miaka inarudi nyuma. Ina maana kama mtu atazaliwa na ataishi hapa duniani miaka 50, nafikiri ile siku akizaliwa ndo anakuwa na miaka 50. Akifikisha mwaka mmoja, sisi tunasherehekea mwaka mmoja leo, lakini huyu mtu anakuwa na miaka 49. Kwa sababu kila mwaka unapofika, ina maana mwaka mmoja wa kuishi unapungua, si ndio? Ikifika siku ya kufa, mwezi, mwaka, mwezi, wiki, siku, masaa, dakika, sekunde, you're gone. Time is going back to zero, to the grave. So what do you think? Unautumiaje huu muda? Kwa sababu wakati wewe umeamka leo unasherehekea, kuna mtu jana amelala na alikuwa ana idea kwamba leo akiamka anataka aende zake Kariakoo akacheki mchongo fulani, apige simu sehemu fulani, afanye mishemishe zake kama kawaida, lakini bahati mbaya huyu jamaa hakuamka. Oh. Ikawa imepotea, imeishia hapo. As we speak right now, ukiwa unaangalia hii video unafurahia sasa hivi, kuna watu wako vitandani sasa hivi wanapigania maisha yao, yani wapo kwenye mstari kabisa pale, yani ndani nje, mguu zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka, yani kwamba tayari labda naenda labda vipi. Na kuna wengine wanaondoka, na as I speak right now kuna mtu anaondoka sasa hivi na kuna wengine wanaingia sasa hivi duniani. That's life. So hamna hata nafasi kubwa sana ya kuwa na kiburi, hamna hata, ukifikiria vizuri of course, hamna hata nafasi kubwa sana ya kujimwambafai, neno la JK, kujiona, kunini, kudharau watu wengine, kuwatukana watu wengine, kwa sababu nobody's gonna live forever, everybody's gonna go, alright? So tutumie huu muda vizuri, kwa sababu muda ukienda haurudi.